Wataalamu wetu hawa ambao wanasaini mikataba leo. Kusaini mkataba ni jambo moja, utekelezaji ni jambo lingine. Ni imani yetu mtafikia matarajio. Waombaji walikuwa ni wengi, lakini mkateuliwa nyinyi au mkakidhi vigezo au mlionekana nyinyi ndio mmekidhi vigezo zaidi. Kwa hiyo tunaamini hamtatuangusha, na mmeona wenyewe hapa hadhara hii, kamati nzima iko kwa ajili yenu kuja kushuhudia kama kweli hivi DMDP2 kweli uhalisia wake utakuwepo au la, lakini pia na wabunge wenyewe wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tutambue kwamba mtakapotukwamisha kwa namna moja au nyingine, mjue fedha hizi ni mkopo, na mkopo tunataka pia ulipwe mapema na kwa wakati. Kwa hiyo hatudhamini kama nyinyi mtakuwa ni kikwazo kwa namna moja au namna yoyote ile, na kwa kweli na sisi hatutakuwa na hiana. Itakapotokea kuna kitu ambacho haturidhiki nacho, tutarudi kwenye terms za mkataba na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa kwa mkataba. Baada ya kusema hayo, nipende pia tena kumshukuru na Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa namna ambavyo kwa pamoja tumeendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba mradi huu wa DMDP2 leo hii tunaweza kuushuhudia, na kama ambavyo tuliahidi tulipokuja kukaa na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, tutahakikisha hatua zote zinakwenda kwa pamoja na kuhakikisha fedha zinapatikana na ratiba ya kazi inafanyika, tukitambua umuhimu wa mradi huu kiuchumi, tukitambua umuhimu wa mradi huu kisiasa, tukitambua umuhimu wa mradi huu kwa wananchi wetu, lakini pia utunzaji wa mazingira, masuala mazima ya usafi pamoja na mambo mengine ya usafirishaji na kadhalika. Baada ya kusema hayo, niwashukuru.